Wadanganye na vibagia, waambie pipi nitawaleta. Ina maana mjini hamna.
Anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo.
Ujue siku zote ukishafanikiwa maneno mengi yatazungumzika. Baba. Lakini ukiwa chini hivi unagonga ulimbo hakuna mtu anaweza kukuzungumzia.
Anachukua, anaweka.
Kama kawaida, unajua.
Unanibishia mimi sasa?
Diamond yuko vizuri kwa sababu yeye pesa yake anatumia kihalali.
Burna Boy anasimama kwenye stage anamtaja Alikiba na Harmonize. Heshima kubwa hiyo.
Mimi nahisi kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa.
Hatari.
Mondi mwanangu, mimi nakukubali miaka 100 wewe Simba.
Mwambieni kuna sekretari wangu hapa 20,000 20, wote mchukue.
Asante baby. Asante baby.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Kwa sababu RIHANNA si msanii mdogo, msanii wa dunia. Kwa sababu RIHANNA si msanii mdogo, msanii wa dunia. Hakuna nchi isiyomtambua. Nategemea kuona kitu kizuri.
Mondi.
Yaani yule sio mtu mzuri. Sasa unafanya maziara muziki wa Fally Ipupa ukaja ukakaa sawa na Chibule. Wewe ukiangalia Mondi anachokiimba na Fally, lakini umeona kombea ilivyokuja. Sio mtu mbaya, yaani yule sio poa, hapoi babu.
Anachukua, anaweka.
Kama kawaida, unajua.
Sababu ya wasanii wa Marekani kumkubali Mondi ni nini?
Mimi naamini kwenye kujituma na kila kitu kwenye kuamini kwenye kile anachokifanya na kuheshimu kazi yake. Hivyo tu.
Watu wengi walizungumza kwamba Mondi hawezi kufika popote kwa sababu
Maneno yapo mengi blaza. Hata wewe hivi leo mimi unavyonioji na kazi yako hii, sio wote wanakubali kwa hiki unachokifanya. Wapo watu wakupiga mawe kuzungumzia bwana hiki unachokifanya una lose na vitu kama hivyo. Lakini bado unaamini kwamba hiki, unaelewa, hii ndio njia yangu. Basi una stick humo. Lakini mwisho wa siku si unamuona Bablai anaishi maisha gani? Maisha wao na yao tofauti.
Kuna jamaa alicomment kwamba Mondi Freemason ndio maana unapasua anga za kimataifa hivi.
Ujue siku zote ukishafanikiwa maneno mengi yatazungumzika. Baba. Lakini ukiwa chini hivi unagonga ulimbo hakuna mtu anaweza kukuzungumzia.
Anachukua, anaweka.
Kama kawaida, unajua. Lakini ukishafikia level fulani lazima watu wazungumze kila maneno wanaozungumza.
Chawi huyo.
Baba mwanga huyo, baba huyo hivi, lakini ulivyokuwa deep hakuna hizo.
Hivi kwa nini mtu kishakuwa tajiri lazima waseme huyo kaona wazee, huyo kaloga?
Si unajua tena mambo hii tu familia zetu zilizojaa hivi za mazingira fulani, maneno yako mengi.
Mafanikio ya Mondi muda mwingi sana yanapingwa na kusema kwamba huyu jamaa huyu Freemason kabisa yani. Inakuwaje hii mwanangu?
Unasema?
Mafanikio ya Mondi yanapingwa sana kwamba huyu jamaa hapana, huyu mafanikio sio ya halali kwa sababu ukiangalia
Hao watu wanaozungumza watu ni watu wa design gani unavyoona? Watu wanaozungumza. Huyu angalia watu wanaozungumza maneno hayo na huyo mtu anaomzungumzia. Ukimwangalia Mo Dewji, ushawahi kumuona anamzungumzia Mondi hizo kauli? Ukimzungumzia Obaleso, ushawahi kumuona anakaa anamzungumzia hiyo Mondi hizo kauli? Joseph Kusaga. Angalia watu ni watu ambao tuko chini, mawazo yetu yashafifia. Hatuna maajabu. Lazima tuzungumze maneno mengi, tushakwama, lakini wenyewe walikuwa kulungu ambao wako level fulani hawezi kuzungumza hizo kauli. Wanajua kwamba huyu nini anachokifanya, anatafuta ugali wake moto, wanamwacha kwenye njia yake.
Ukiwa maskini utasikia huyu jamaa lofa sana huyu.
Maneno mengi yanaongeleka ndo kama hayo ninavyokuambia.
Ukiwa tajiri, huyu jamaa.
Jamaa, huyu jamaa mpiga manyanga sana, sio mtu pole, mtu wa kuzunguluka.
Kaona wazee huyu.
Mtu wa kuzunguluka, mtu wa vichochoro vingi. Huyu machodo anajua, vitu kama hivyo. Ndio maneno yetu Uswahilini. Siku zote mtu anatakiwa usimame kwenye ndoto zako. Ule mwamba ameweza kusimama kwenye ndoto zake na ameamini kuamini kile anachoweza kukifanya. Yaani ameamini kile akifanyacho kwamba kinaweza kikamfikisha pale. Pili, mimi naweza nikamzungumzia ni mtu ambaye ametoka chini zero kabisa mpaka leo hii amekuwa wani. Ushanielewa? Kwa sababu sisi siku zote tunaamini kwamba ili kufika mazingira fulani lazima kuwe na chechambi za hapa na pale, lakini yeye ameamini kupitia kipaji chake ndicho kinaweza kumfikisha pale. Leo hii amefika pale mpaka tunamuona kwenye matuzo makubwa, anasimamia lebo kubwa, TV kama unavyoziona, Wasanii mbalimbali. Amepiga hatua mwambangu.
Simba huyo.
Huyo mtu mbadi Diamond Platnumz mnyama.
Mnyama huyo.
Man.
Hebu niambie, ukiangalia Tanzania tuna wasanii wengi sana, lakini wasanii wengine wamekwama, hawajaendelea na game. Inakuwaje hii Mondi peke yake ndio anasonga zaidi kwenye game ya muziki?
Unaambiwa siku zote katika watu wanaopita walokutangulia kuna vitu lazima utajifunza kupitia wao. Ushanielewa? Katika maisha ya utafutaji hali ya kawaida tu. Utakuta kuna mtu anatoka anafikia level fulani, lakini kuna vikwazo ambavyo anakutana navyo vinampoteza mwisho wa siku. Unajua katika kutafutaji kuna kupata na kukosa, au katika ushapata kitu fulani ile kwenye kudrop kuna wengine wanashindwa kukubaliana na hali hali. Sasa wewe unatakiwa kujifunza kupitia yule, hata makosa ambayo ameyapata yule, ameyafanya yule, wewe unatakiwa upitie, yani yule yule ndio anakuwa darasa lako. Na ndio maana kupitia wasanii mbalimbali ambao unawaona wamekuja namna gani afu amepotea, yeye katumia darasa kupitia wale. Na maana vikwazo vile vyote. Yes man.
Kwa hiyo Mondi kajifunza kwa wasanii wa zamani ambao wamefeli kwenye game.
Kabisa. Kabisa hilo liko wazi. Na ndio tunajifunza kuna wasanii ambao wakubwa ambao hata wenyewe walikuwa wanamshika nguvu, mfano Chidi Benz, Tumbadi alikuwa sauti ya Simba ile. Ikiunguruma kokote watu wanajua nini kinatokea. Ushanielewa? Lakini mwisho wa siku kaja kuna matatizo ya hapa na pale, kaja kujiingiza huko na kule. Kwa hiyo kupitia wale anapata kujifunza vitu. Amini kwamba.
Kwa hiyo sasa hivi habari ya mjini ni Mondi peke yake.
Sasa unafikiri masiala babangu, mtu ana TV yake, ana redio yake babangu. Sasa unafikiri anakwama wapi? Hata kama utoka tango maki kuto kugonga kwenye redio yako. Yeye kigonga Wasafi tu inatosha babangu.
Ulijisikiaje Mondi kukosa tuzo?
Kiukweli mimi binafsi iliniuma kwa sababu hakuna kitu ambacho nilichotegemea kama ile tuzo kudondoka TZ. Maana kwenye namna moja au nyingine ingeweza kutufikisha mbali. Wewe angalia hata ile mavazi aliyoingia nao. Kwa maana angekaa pale mbele na kuzungumzia kuhusiana na ile tuzo, kwanza watu wangeangalia ile mavazi, huyu mtu wa wapi? Mwisho siku watu wangeweza kuifuatilia vizuri Tanzania kwa undani. Baba, ilikuwa mafao. Unajua BET sio tuzo ndogo. BET ni tuzo kubwa dunia nzima, watu wanaangalia. Sio sisi tu wa Tanzania, nchi mbalimbali wanaangalia. Ushanielewa vizuri. Na kule kuna wasanii wengi wakubwa. Ushanielewa vizuri. Sasa ukishapata fursa ya kuingia mule, lazima uitumie. Na ndio maana akapata fursa ya kuingia mule, na mule wasanii wengi wakubwa ambao kumtambua kupitia mule. Kwa maana hata akiomba collab na msanii mwingine is very easy, kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu mtu mpaka alichukua chaguo kwenye BET kuna kitu yuko nacho.
Msanii mkubwa huyu.
Diamond Platnumz sasa baba.
Bwana tumeona Mondi bwana yuko na RIHANNA. Zungumziaje?
Ya tutegemee kitu kizuri, maana yake mpaka anataka kutuonyesha tutegemee kitu kizuri kinakuja. Maana ametuahidi kuna album ambayo inakuja, na basi tutegemee vitu vizuri kupitia yeye.
Mondi hajibu maneno mabaya yote ambayo Mondi anaambiwa, lakini Mondi hajibu.
Sasa ujue kutokana na mazingira yaliyotokea, yeye mwenyewe anajua, yule ujue ni Mswahili vizuri, anaelewa vizuri. Ushanielewa? Sasa ili kujua kwamba yani niweke hitimisho ya mambo yasiendelee ni kukaa kimya. Ujue kimya ni jibu tosha sana kwa mtu yeyote anayebwata. Hata mimi naye tukilumbana hapa, mimi nikikaa kimya mimi sidhani kama utaendelea. Lakini tukishajibizana lazima tutashikana tu.
Lakini Mondi ananyamaza, hawajibu wale watu ambao wanamsema vibaya. Huoni kwamba ndio anawapa kiki zaidi?
Hakuna tena, hapo ndo ameminya kabisa. Kuliko akijibizana na wewe ndo anakupaisha. Kwa sababu tayari anakuwa yani ni sawa sawa na mbwa. Sawa bwana, na paka design kama hizo. Kwa hiyo ndo maana anakaa kimya na nyuti na vile ndo anatumia nidhamu kubwa.
Kuna jamaa anaitwa Mwijaku. Mwijaku anasema Mondi hana lolote, lakini Diamond hajibu.
Sasa unajua siku zote ukitaka kupata headline si lazima umzungumzie yule mtu babu. Ukitaka kupata headline lazima umzungumzie. Lakini yule mwamba nikimwangalia anajitafutia ugali wake moto. Ndo namna ile. Lazima azungumze vile ile kuna kitu anakitafuta.
Mwijaku
Sio bure, mtu hawezi kukaa ukazungumzia mtu ovyo tu.
alisema amkeni, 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 Mondi hachukui tuzo.
Si ndio hivyo ninavyokuambia siku zote sio wote wanakupenda. Ingaje kaenda kule alafu kakosa mwisho siku namna gani hivyo.
Inasemekana kwamba Mwijaku alikosa ajira kule kwa Mondi, ndio maana jamaa akawa adui.
Mimi sijui kwa sababu sio mtu wa hivyo, niko ndani kwenye kabineti ile kutambua yaliyomo, hapana. Lakini ndio maana nasema kutokana na mazungumzo yake ina maana kuna kitu anakitafuta.
Ngoma gani ya Mondi unaikubali zaidi kwamba kweli Mondi aliua?
Yaani sijui ngoma ziko kibao. Mbona nimeweza kumfuatilia toka anarejea mpaka pale alipofika. Hakuna ngoma ambayo mimi kwako sijui. Ngoma kibao zote nazielewa.
Twenzetu Mbagala.
Sio poa hiyo, ya kinyama sana.
Sasa hivi anaua Marekani huko.
Kinoma noma, ni kama unavyoona na wanyama wakali. Sasa baba mwendo wa NS tu.
Neno moja kwa Mondi ndugu yangu.
Mimi nazidi kukaza kwa sababu wapo mashabiki kibao ambao wanamkubali. Na hawajamtupa na wengi walimpigia kula, ingaje sio riziki, lakini kwa mimi kupitia tuzo hii itamfikisha level fulani. Amen.
Shukrani sana. Jina nani?
Oh, naitwa Goa Mtumbadi.
Sawa, haina neno mwanangu.
Haina mbaya babu.
Bwana, hii inaitwa PTV Tanzania.
Haina mbaya, shukrani bro. Haina no.
Wadanganye na vibagia, waambie pipi nitawaleta. Ina maana mjini hamna.
Anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo.
Ujue siku zote ukishafanikiwa maneno mengi yatazungumzika. Baba. Lakini ukiwa chini hivi unagonga ulimbo hakuna mtu anaweza kukuzungumzia.
Anachukua, anaweka.
Kama kawaida wa, unajua.
Unanibishia mimi sasa?
Diamond yuko vizuri kwa sababu yeye pesa yake anatumia kihalali.
Burna Boy anasimama kwenye stage anamtaja Alikiba na Harmonize. Heshima kubwa hiyo.
Mimi nahisi kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa.
Hatari. Mondi mwanangu, mimi nakukubali miaka 100 wewe Simba.
Mwambieni kuna sekretari wangu hapa 20,000 20,000, wote mchukue.
Asante baby. Asante baby.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?